Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake ambaye ametujalia na kutuwezesha kuhudhuria katika tuseme matukio muhimu. Kwanza tukio la kumwombea dua ndugu yetu, katibu wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Ustadhi Ibrahim Masudi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Qur'ani iliyosomwa iwe zawadi yetu kwake na iwe sababu ya kusamehewa madhambi yake na kulinawirisha kaburi lake, na Mwenyezi Mungu amjalie pepo ya Firdausi pamoja na waja wema. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziende juu ya mtume wetu Muhammad, awawie radhi masahaba watukufu, awarehemu mashehe zetu, maustadhi wetu, wazazi wetu na ndugu zetu wote waliotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu anasema wasari'u, kimbilieni, fanyeni wepesi. Anasema katika kufafanua kimbilieni, fasur'a, as-sur'a at-taqaddumu fima yanbaghi, ay an taj'ala al-hadatha zamanan aqall. Fasur'a nini maana yake? Maana yake ni kufanya kwenda kwa kasi, lakini kasi inayostahiki, kwa maana ya kulifanya tukio litumie muda mchache. Ndiyo maana ya kasi, kulifanya tukio litumie muda mchache, ndio as-sur'a, lakini kwa njia sahihi na kwa namna inayotakiwa. Mfano, unataka kwenda Dar es Salaam kwa kutumia muda mchache, maana yake unatakiwa uwe na chombo chenye kasi inayotakiwa itakayokuwezesha kutumia muda mchache huo. Na chombo chenyewe ni nini? Ni ndege. Kwa maana kwamba unaweza ukatoka hapa mpaka Mwanza kwa masaa mawili pale, ukipata ile Boeing unaweza ukatumia wastani wa saa 1 na dakika 10 kwa sababu inakimbia kilomita 600 kwa saa. Kwa hiyo utakuwa umetumia muda mchache wa kufika Dar es Salaam, lakini kwa kasi inayotakiwa. Tofauti ya asura, neno linaloshabihiana kwa karibu na maana hiyo ni al-ajala, haraka. Al-ajala at-taqaddumu fi ma la yanbaghi, ni kwenda au kutumia muda lakini kwa namna isiyotakiwa. Sasa unataka kwenda Dar es Salaam kwa haraka, utumie gari kilomita 1000 na kitu kwa dakika au masaa uliyotumia kwenye ndege. Hii itakuwa sio sawa. Ndio tofauti kati ya kasi na haraka. Fasur'atu mahmuda, hii kasi ni jambo linalopendeza, lenye sifa nzuri, lakini al-ajala madhmuma, lakini haraka ni jambo lisilopendeza na halina sifa nzuri. Ndio maana hata kwenye lugha yetu ya Kiswahili wanasema polepole ndiyo mwendo, haraka haina baraka. Kuna hadithi tumesoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataanni min Allah, polepole kuyafanya mambo kwa utaratibu na umakini kunatokana na Mwenyezi Mungu. Wal ajalatu min ash-shaytani, lakini haraka hiyo nilokuambia sio jambo linalopendeza, inatokana na shaitani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye swala la msamaha na kutafuta pepo akatumia neno as-sur'a, Twende kwa kasi inayotakiwa kwa kutumia muda mchache kuyaendea maghfira, kuutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kama unavyoharakisha kwa kutumia ndege ili uwahi kufika, basi kwa kasi hiyo hiyo tumia fursa hiyo katika kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu. Usichelewe, kwa sababu kinyume cha asura ni kuchelewa, al-ibta'u. Sasa usicheleweshe msamaha wa Mwenyezi Mungu. Khudhul maghfira wa khudhul janna bisur'a. Tumieni fursa ya kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitafuta pepo kwa haraka na kwa wepesi na kwa kasi ya hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu hujui kwamba unapochelewesha toba, unapochelewesha maghfira, unapochelewesha jambo la dini ambalo linakupatia pepo, unaweza ukapata muda baadaye wa kulifanya hilo. Harakisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wenye kuharakisha katika kutaka msamaha, wenye kwenda kasi katika kuitafuta pepo, hao uiddati, wameandaliwa nini? Aljanna, si ndio bwana? Wameandaliwa pepo. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, na wameandaliwa pepo ambayo ardhuha samawati wal ard, upana wake ni mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu anatupa tu mfano huo kwa kile tunachokijua kwamba unapoangalia upana wa dunia hii pamoja na mbingu yake, basi ikupe tu taswira ya upana ulivyo wa hiyo pepo. Kwa hiyo nachosema hapa nini? Nachosema ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbele katika hii kufafanua uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu, amewataja kwa sifa, au wacha Mungu amewataja kwa sifa, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra. Miongoni mwa sifa za hao wacha Mungu ni wale ambao wanatoa wanapokuwa na nafasi, yani fil yusri wa fil usri, wanapokuwa na nafasi ya kutoa, na hata wanapokuwa na dhiki, hawana uwezo katika hali ya kipato hakijagusu, lakini wanajibana, wanatoa. Kwamba kama ni harakati zinafanyika za dini, miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni wale ambao wanakuwa na wepesi pia wa kuchangia harakati za dini, wanacho na hata wanapokuwa hawana, lakini wanajitahidi watoe, fi sarai wa dharra, katika hali ya wepesi na ugumu, katika hali ya utajiri na umaskini. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walkadhimina alghaib, wacha Mungu ni wale wenye kudhibiti ghadhabu, wanadhibiti hasira. Walafina anin nas, na wanawasamehe watu. Dakika ngapi Sheikh? Walafina sio bado. Walafina anin nasi, na wanasamehe watu. Alkafmu wanasema asili ya neno hili ilikuwa zamani kuna kitu kinaitwa kirba, mfuko wa ngozi uliotengenezwa kwa ajili ya wasafiri wa jangwani, wanajaza maji, wanafunga kwenye mnyama kupoza yale maji. Ndio wanasema ilikuwa sasa mtu anapojaza kiriba hiki anafunga ili kutokuruhusu maji kutoka. Kama unavyoweza kujaza maji kwenye chupa ukafunga vizuri, hata ukiinamisha maji hayatoki. Kwa hiyo wanasema walkadhimina alghaidha ni wale ambao wanaghadhibika, lakini wanaizuia ile hasira au ghadhabu iliyomo ndani yao isitoke, kama yule aliyejaza chupa la maji halafu akafunga vizuri ili asidondoke. Kwamba umeghadhibika ndio, lakini unajitahidi kwa kadri utakavyoweza kuizuia. Walafina anin nas, na wenye kusamehe watu ni wale ambao wanafuta makosa. Alafu bimaana almahwi, kwamba unafuta kama vile ambavyo nyayo zimebaki kwenye barabara, mtu katembea zimebaki nyayo, unapita upepo kuondosha nyayo zile. Ndio sawa na makosa yaliyoko ndani ya moyo wako. Umekosewa na ndugu yako, umekosewa na Muislamu mwenzako, sasa we unayafuta yale makosa, isibaki athari tena ya kosa ulilokosewa na ndugu yako. Ndizo sifa za wacha Mungu. Walafina anin nas, wanasamehe, wanawasamehe watu. Alafu inaendeleaje?
Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kutenda mema. Haya nayasema kwa munasaba wa tukio tu lenyewe la kifo, kwamba ndugu yetu Ibrahimu ni muda mchache, si ndio bwana, mzima buheri wa afya, lakini ghafla hali yake ya kiafya ikabadilika. Kwa hiyo usiache lile la dini, usiliache la dini kwa kusema kwamba baadaye nitapata muda. Fasari'u ila maghfirati min rabbikum, fanyeni, yaendeeni kwa spidi na kwa kasi maghfira ya Mola wenu. Takeni msamaha wa Mola wenu bila kuchelewa, msicheleweshe jambo la dini, si ndio bwana? I'mal liduniyaka kaannaka taishu abada, jambo la dunia lifanye kama utaishi milele. Wako watu wanatafsiri kwamba maneno haya ni sawa na mtu ambaye anatakiwa akusanye kila kitu kwenye dunia kitakachomsaidia kuishi hapa duniani na akhera, kwamba kama ni jumba basi lijenge jumba msingi wake utakaowezesha jumba hili kuishi miaka 300. Wako na tafsiri hivyo? Hapana. Jambo la dunia hata utakapolichelewesha, fikiria kwamba bado una maisha mengine. Wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada, lakini jambo la akhera usilicheleweshe. Yani tenda kwa ajili ya akhera yako kaannaka tamutu ghada, kama vile unakufa kesho. Usicheleweshe msamaha, usicheleweshe jambo la dini, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoichukua roho yako usibaki na deni huku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.